Haji, karibu sana ndani ya Jana na Leo. Hii ni mara ya kwanza tunakutana baada ya kuwa nje ya game kwa miaka miwili. Kukaa nje ya kazi unayoipenda sana kwa kipindi cha miaka miwili ilikuwa ngumu au ilikuwa rahisi kwako kwa kiasi gani?
Kiutaratibu huwezi kusema ilikuwa rahisi. Kwa vote vile mtu ukiwa katika adhabu kuna mambo unayakosa, kutoenda mpirani, kuzungumzia timu yako, kupata rights fulani ambazo za kimsingi, lakini changamoto ilikuwa ni kwamba hata baadhi ya endorsement zangu kama Haji kidogo unajua kifanya na Haji na huku mko na nani, kwa hiyo kidogo, kwa hiyo baadhi ya taasisi ziliogopa kwa kipindi fulani, lakini baadaye kadri zilivyokuwa siku zinakwenda zikaelewa, na baada ya kuelewa walinisaidia.
Yeah.
Yaani walinisaidia kwa sababu sasa endorsement zikawa zinakuja nyingi. Kwa hiyo kiuhalisia lazima ujue kwamba ukifungiwa changamoto zipo nyingi, ingawa zinavumilika kama una moyo wa subira na ujasiri.
Kuna sold out ya watani Simba imekamilika.
Wamemaliza tiketi zote.
Yanga naona ni mwendo wa kusuasua. Uwanja utajaa kweli kwa Mkapa?
Mi sifikirii uwanja wa Mkapa kujaa.
Samahani, tunaomba usogee kwenye mic kidogo.
Sifikirii uwanja wa Mkapa kujaa. Mi nafikiria kujaza na uwanja wa Uhuru. Yaani level yangu sio ya kufikiria eti kujaza uwanja. Uwanja wa Mkapa nishamaliza. Nimemaliza tiketi zote. Yaani Young Africans sasa hivi zote zimebaki almost za orange hazizidi 1500. Kwa hiyo mpaka nadhani kipindi chenu kukiisha mimi nitakuwa natangaza sold out. Kwa hiyo na angalia availability ya kupatikana uwanja wa Uhuru kwa sababu itakuwa short notice. Kama watatupa uwanja wa Uhuru tunaweza tukaweka big screen pale na watu wakalipa kiingilio cha bei ya chini kuenjoy. Mimi sifikirii 60,000 brother. Mimi sifikirii 60,000. Nishamaliza, nishavuka. Nimekwambia nimebakiza kama
Yaani Yanga na yeye amepata sold out.
sio amepata. Yaani nakwambia nikimaliza hichi kipindi au mkiwa ndani ya hichi kipindi kabla hamjamaliza tutakuwa tushatangaza sold out. Nimebakiza tiketi zote nimemaliza. Mzunguko orange nimebakiza 1000 nadhani 500 na mpaka napanda hapa kwa spidi hii inayokwenda sidhani kama zinafika buku. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi. Sifikirii kuhusu Benjamin Mkapa, nafikiria kuhusu Uhuru Stadium kwenda kutumia viwanja viwili kwa wakati mmoja.
Kama
Yaani Haji bwana.
Mwenyezi Mungu atatujalia heri na akatupa pumzi, weekend hii utakuwa unamtambulisha Clatous Chota Chama kwa mara ya pili.
Yeah.
Kuna speciality gani kwenye kumzungumza mchezaji mwenye weight ya Triple C?
Kwanza ni jambo kubwa kwenda kumtambulisha Chama nilivyokuwa naye kule na sasa hivi nikiwa katika ni kitu exception. Sijui, yani unajua mimi tatizo langu Oscar moja, mimi sipangi kitu cha kuzungumza. Yaani sijui nitazungumza nini, yani mimi inanijia pale pale. Ile atmosphere ndio inanipeleka mimi namna gani ya kumuita, namna gani ya kumtambulisha, kitu gani nifanye kwake. Kwa hiyo sijapanga chochote, lakini kitu ambacho niwaambie wanayanga na wananchi na Watanzania kupitia Wasafi, Mungu akinipa uhai na majaliwa, haijapata kutokea utambulisho ambao nimepanga yani mimi mwenyewe katika nafsi yangu kitu nilichopanga kukifanya ni kikubwa sana ambacho kitawasuuza na kuwakosha wananchi. Swala la kwamba nitafanyaje, itakuwaje, itadepend na atmosphere, namna inavyonisukuma wale watu, wananchi wale wanakusukuma wale wakati unawaita wananchi. Sasa wale wakinisukuma na mimi ndo napata hiyo nguvu ya ku. Lakini usahau tuna Pacome Zouzoua MVP 2024 2025.
Kabisa.
Yes, tuna Aziz Ki MVP 2024 2023 2024. Tuna Djigui Diarra, huyu haimbwi katika level hiyo. Lakini mimi ukinambia mchezaji ambaye ana thamani na anatupa thamani kubwa Yanga kwa sasa hivi ni Diarra. Wale defenders wote kwanza wanamuogopa. Akisema ni commanding, haombi.
Kaa kwenye posti ile, hakuna beki anaweza kaenda kukaa kwenye posti nyingine. Umeona ile Yanga anavyocheza defense line yake.
Ndio.
Anaye command ni goalkeeper. Mara nyingi wanakuwaga mastopa, malibero, ana command goalkeeper. Kwangu mimi ni mchezaji muhimu sana, na kwa uspecial huu, hii inatangaza, maana hii inabidi niseme, kwa uspecial huu wa Djigui Diarra sitamtambulisha mimi, atatambulishwa na Perez wa Young Africans.
Ala.
Yes, tutakuwa na hii, sio maana hata kesho akiamua kuiga hawana mtu anaweza kutambulisha maana.
Perez wa Young Africans ni nani?
Shekhe, rais wa mpira si Hersi tu au kuna rais wa klabu mwingine nchini? Hersi Saidi atamwita. Nitamuelekeza namna ya kumwita Diarra, Djigui Diarra atamwita yeye. Hii hata Makolo akiamua kuiga kesho hawana president wa kuweza kumwita huyo shekhe. Kwa hiyo akiigiki. Yaani hizi ninazowaambia kuna mambo hayaigiki. Yaani shamaliza hayaigiki, hata mkihangaika nani akamtambulisha? Ngungu sana anaweza kwenda askari brother. Askari. Kwa hiyo tutamwita kwa staili hiyo, kwa heshima kubwa. Djigui Diarra ataitwa na president wa Yanga. Nitamwita jukwani rais, alafu nitamwambia rais mwite mchezaji muhimu sana ambaye Watanzania na watu tunachukulia rais sio goalkeeper. Umeangalia ile mechi na Ujerumani ya juzi?
Yes.
Yeah.
Ila South Africa.
La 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 la, tungekula tano kabla half time.
Yeah.
Oh, sana.
Kabla half time tungekuwa chakula tano, kila mtu angezima TV. Kabla half time tungekuwa chakula mkono. Tutampa thamani yake Djigui Diarra msimu huu.
Amechomoa michongo mingi sana, amechomoa michongo mingi sana. Yes.
Hatujazoea kuona ma MVP wakiwa magolikipa mara chache duniani. Lakini jamaa kazi anaoifanya Yanga ni kubwa mno. Jana nilikuwa naangalia zile tuzo. Kaambiwa bwana Diarra amekosa tuzo za goalkeeper bora wa NBC. Namba, sema si mambo clean sheet na nini. Lakini in reality yule goalkeeper mwenyewe aliyoshinda ile tuzo akiulizwa bwana wewe na Diarra mechi hapa, adake nani? Yule ambaye anaenda Diarra. Yaani yule mwenyewe goalkeeper aliyoshinda ile tuzo akiulizwa bwana mechi ndio hii na ni magolikipa mko wawili.
Eh. Eh.
Udake wewe adake Diarra. Ambia Diarra, Diarra. Chezo nini wewe? Lakini ndio hivyo mambo ya statistics na nini hayawezi kuzuilika.
Mimi sitaki afike huko Haji kwenye kukuletea eka eka. Tuzo za TFF zile.
Sasa unajua challenge mlionayo baadhi ya watu.
Oh, umetoka kwenye eka eka mzee wangu.
Ngoja nikwambie challenge mlionayo baadhi ya watu. Mnatengeneza hofu hata katika facts. Yaani hiyo Baba Levo kwa level ulofikia wewe au level yangu mimi, yani ushindwe kusema tu mawazo yako kwa sababu tu inatoka kwa fulani.
Yeah.
Mimi shekhe, hiyo mimi Haji gani unamzungumza wewe? Mimi huyu huyu au vipi? Kwani nimetukana mtu hapa jamani?
Haji, Haji, Haji.
Si nimesema mawazo yangu tena yako wazi.
Haji.
Goalkeeper mpigie simu wewe. Muulize bwana wewe ndio umeshinda tuzo.
Eh.
Alafu je, utaleta nani?
Mimi niseme wazi, mimi mwenyewe niliangalia wakati wameitwa goalkeeper ambao wanagombea ile tuzo. Moja kwa moja ilionyesha wazi kwamba hii tuzo ilikuwa ni ya Diarra. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu wengi tumekuwa tunalalamikia tuzo za kuoneana huruma, tuzo za kutaka kubalance.
Kwa statistics za clean sheet.
Hautaki kubalance, hutaki kubalance.
Ngoja nikwambie, kwa statistics za clean sheet kama kigezo ni hicho peke yake, yule ana clean sheet nyingi.
Yeah.
Hauwezi kukataa, hiyo ni fact.
Yaani duniani sehemu nyingi sana tunaangalia best practice, si ndio?
Yeah.
Tuzo ya goalkeeper bora huwa ina kigezo kimoja tu. Tuzo ya mfungaji bora huwa ina kigezo kimoja tu. Funga magoli mengi kuliko wengine, wewe ni top scorer.
Yeah.
Yeah.
Yaani ufunge kwa tumbo, ulifunga kwa mgongo, wewe ni top scorer.
Oh yeah. Yes.
Ukiwa na clean sheet nyingi, wewe ni goalkeeper bora, unapewa ile tuzo.
Yeah. Yeah.
Ndio maana kuna watu wamewahi kuchallenge kwamba iko haja ya kuangalia sababu nyingine ili kuweza kumpata huyo.
Kama saves, yes.
Yes, saves, distribution na vitu vingi kwa goalkeeper.
Yes.
Yeah.
Block ambazo amezifanya.
Hasa magolikipa wa kisasa.
Kwa sababu goalkeeper anaweza kaa ni mzuri lakini akakutana na beki zake ambazo hazijakaza vizuri, kwa ikawa kila muda anapelekewa moto tu. So
Lakini ni kigezo hicho hicho ambacho kilimnyima Diarra tuzo usiku wa jana, ndicho hicho hicho ambacho kimempa tuzo hiyo hiyo miaka hiyo mingine yote ambayo imepita.
yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Sasa amekuwa golikipa bora
Yeah.
Yes.
na sababu yetu ikiwa ni hiyo hiyo clean sheet. Kwa hiyo tukubaliane na hii.
Yeah.
Yeah, ni sawa.
Haji, wakati miaka miwili hii ambayo ulikuwa uko nje, kuna matukio mengi sana ambayo yalitokea. Nataka kupata feeling yako na mtazamo wako.
Ligi ya msimu uliopita, mechi ya watani wa jadi, Simba alifungwa magoli 5 kwenye ile mechi. What was the feeling? Kwa sababu hukupata nafasi ya kuzungumza, ulikuwa uko kabatini huko.
Nilikuwa niko nyumbani, lakini ile siku niliwaita rafiki zangu fulani, kundi moja la WhatsApp, tumekuwa kama ndugu, inaitwa Live to Love. Nikawaalika tuangalie wote mpira, tule pamoja, tunywe pamoja. Tulipopata goli la kwanza, waliposawazisha, moyo ukaona kataa, so, hii mechi, na unajua Kibu alikuwa on fire na ile ushangiliaji wake unakustua. Lakini nilikuwa naiona ile mechi kwenye TV, namna Simba walivyokosa discipline ya mchezo ya ndani ya pitch. Nikasema hawa tunaweza tukaenda kuwaadhibu. Na naambia wenzangu, hii mechi yani Yanga wakitumia hizi counter attack tunakwenda kuwaadhibu vibaya sana. Kwangu ilikuwa ni siku kubwa sana katika maisha. Ingawa nilikuwa nje ya box, lakini moyoni ilikuwa siku ya furaha. Usiku ule nikamwambia wenzangu, bana funga funga, malizeni kunywa, malizeni kula, twendeni tuhame. Yaani nikahamisha party nikapeleka sehemu nyingine. Kwangu ilikuwa ni siku ambayo kubwa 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 sana. Safari hii natarajia itakuwa kubwa zaidi, Oscar.
Ipi hiyo? Tarehe 8?
Tarehe 8.
Sisemi tarehe 8. Tuna msimu mzima, tuna mechi ambazo tayari ziko wazi ni tatu, Moja tarehe 8, lakini tuna mechi mbili za ligi. Si ndio? Katika hizo mechi tatu, sijui hii ya tarehe 8 au hizo nyingine, Kivambo tunaenda kuwapiga. Timu hawana.
Kivambo ni nini?
Kivambo maana yake ni kitu kikubwa mara mia yake, kwa sababu timu hawana. Nazungumzia timu sasa. Achana porojo za sold out ya ulanguzi, achana mambo ya kujichetua chetua akili, kujitoa fahamu. Tunazungumzia sasa timu. Timu hawana. Yaani unaona hizi furaha zao zilizotokea juzi na jana. Mmeziona hizi?
Yeah.
Zile ni kwa sababu hawana cha kushangilia. Hawana vikombe. Timu yao wana wewe tafutie, unajua wachezaji wa Simba wapya wawili nitafutie.
Si mimi nawajulia wapi?
Oscar nitafutie wawili. Taja haraka haraka usifikirie.
Taja haraka haraka wewe huyo huyo.
Tafuta makofi mimi. Huna hata mmoja unamjua.
Taja. Taja.
Yanga wachezaji wote unajua. Unaanza kufikiria.
Hakuna ndo nani wewe?
Kuna striker lile refu
Lile refu nani?
Balo
ambalo likiweka
Nani sasa linaitwa?
uwa.
Wao wenyewe
Kuna kiungo kisheti ambaye
jina yake nani?
mawigi.
Jina yake nani?
alivyotua mawigi yote yakapeperuka
Jina yake nani?
uwa uwa
Jina yake nani? Yaani mimi ninachoshangaa dadangu, hao washabiki wenyewe. Ndio maana mimi niliita hii ya hizi ticket zao za ulanguzi. Hawajui washabiki wao, nini wachezaji wao. Unasemaje eti upata sold out? Sold out. Mimi hawa hizi mbinu si niliwafundishaga mechi na Zamalek? Ndio, niliwafundisha mimi mechi na Ali. Ndio, niliwafundisha mimi.
uka
Tumebanwa, hatuna mahali, tumeshatoka kupigwa 5 na Vita, tushatoka kupigwa 5 na Ali, tunarudiana. Nikaskuti, nikawafuata pale wauza maduka Kariakoo wale, washikaji zangu kwamba wewe twende bwana, fanya hiki, fanya hiki. Nilitumia hizo mbinu. Sasa zilivyotokea juzi, hawa wana raha gani ya ku eti tiketi siku 4 kabla? Kumbe Baba Levo 5,000, 6,000, 3,000, 2,000. Simuona leo zinalanguliwa, simuona.
Nimeona bana.
Sasa uongo ambao mwisho wake utaonekana na kesho pale zitakuwa zinauzwa. Ndio, za 5,000 mtu anauza 10,000, za 5,000, kitu ambacho ni mbinu za kizamani. Katika hili lazima niwapongeze sana Yanga. Hamuizungumzi hii fact. Yanga tumezindua wiki ya wananchi Jumatatu. Imagine. Tiketi zimeanza kuuzwa ukiacha za online ile pilika pilika, nimekuja Wasafi na nini, watu wameenda huku wameenda huku, marosho. Itakuwa ni Jumanne. Sisi mpaka Jumanne tumelaza watu 4,000 5,000 walikuwa wameingia kwenye system kununua.
Yeah.
Jumatano mlipokuja na ile sold out ya kilanguzi, watoto hii kweli tunauzia nini? Kapiga jamani, kuna mbinu hawa niliwahi kuitumia, isiwe mbinu hii. Isiwe mbinu hii, kwa sababu hii chakula changu mimi, mambo ya propaganda, isiwe mbinu hii. Kasema sisi tuachane na hizo mbinu zao, sisi twende tukafanye kazi.
Tuuze kihalali.
Tumepiga mzigo wa kufa mtu. Leo kama nilivyowaambia, orange zimebaki less than 2000 mpaka 1500.
Yeah.
Maana yake nini? Hawa washabiki wetu kwa wiki moja Promo sisi hatukwenda Mikumi juu wala Ngorongoro wala hatukwenda kwenye sijui Sadani, si hapa hapa, wala hatukuhangaika na vibegi wala nini, hapa hapa tumeuza tiketi. Wakati huo wiki hii ndio tumeanza kuuza jezi. Wanayanga kokote mlipo, naombeni mjipige kifuani, sema mimi mwanamume.
Mimi mwanaume
Unawezaje wewe kwa wiki moja tumeuza jezi zimeisha, zimeisha, tumeuza tiketi zimeisha. Wenzetu wameanza kuuza jezi wiki 5 nyuma, wameanza kuuza tiketi wiki 5 nyuma, alafu mnakaa kina Oscar msema oh, sold out, sold ipi? Si tu kwa wiki hii peke yake jezi plus ticket bei gani Sheikh?
Lakini mbona issue
Yanga Afrika kesho tutakwenda kunywa supu kibabe, na mimi mwenyewe naongoza kunywa supu kesho, nakunywa bakuli 20 za supu na chapati 60.
mbona inaonekana sold out ya Simba kama imewasumbua sana Yanga?
Nini ya uongo? Sasa ngoja asisi Zarani.
Wewe ulinunua tiketi?
Sasa ngoja
Simba kamaliza tiketi zake.
Kamaliza wapi? Kamaliza wapi?
kamaliza kwenye nini?
Kamaliza wapi?
Simba kauza tiketi zake kwa wanachama na mashabiki wake.
Mimi leo naamini umekuja lakini uko mzima.
Hii imewasumbua nini Yanga?
Nisikize, kinachosumbua ni uongo ambao uliaminishwa watu wa Yanga, kazi yao kunywa supu tu. Sasa tumekunywa supu. Leo tiketi zishaisha. Kuna supu iliyonywa. Shekhe, nchi hii katika kila watu 10, watu 8 ni washabiki wa Young Africans. Namba nakwambia, by number, sio kwa uongo.
Humu ndani
Kwenu Kaliua, kwenu Kaliua. Katika kila watu 10, tena nyie Kaliua nimezidi, nyie 9. Nyie 9. Nyie sio 8, nyie Kaliua mko 9. Kila
Kuna Profesa Alhaji Juma Othman Kapuya.
ndio ule mmoja mmoja, ndio ule mmoja mmoja, mmoja mmoja. Wewe mwenyewe timu gani?
Niache.
Usiseme ukweli.
Nasemaje? Ndugu yangu Baba Levo, ilivyo hivi, nyie fanyeni research.
Sema ukweli. Hapa wote tuko hapa wote. Yeah.
Dada yangu mimi nafanya, wewe fanya research. Labda utakuwa una timu.
sawa.
Huyo Yanga.
Ya Yanga. Haya, wafanyakazi wenzio wote wa Wasafi.
Sawa.
Fanya research. Alafu nenda kafanya research majirani zako.
Mhm.
Unajua research sio lazima mpaka uwakusanye watu kijiji.
Mbona rais wa kwanza Simba la Masimba Simba.
Nani?
Simba
Nani?
Simba
Ya pili
wewe umerogwa.
Wapi? Nani? Diamond?
Umerogwa.
Tony Fumbwe Simba.
Nimpigie simu live hapa. Unimpigie simu hapa. Abu ule fumbo leo ukaenda kwenye kaeka comment, oh, hao watu wananunua jezi hawanunui tiketi.
Wapi?
Jezi wewe nikuze swali. Wewe jezi foleni, kuna foleni ya jezi sasa Tanzania hii kuna foleni ya jezi. Nakuza swali, kuna foleni ya jezi Tanzania? Majezi yanauzwa yanatapakaa kila maduka. Hakuna jezi. Watu wanalanguana tiketi. Fumbwe, hakuna jezi pale.
kwa watu
Wasafi 90%.
Haji. Kwenda.
Utachinja, utasafirisha. Pili, Diamond Platnumz baada ya kubadilisha mfumo wa maisha yake, aliponunua gari aina Rolls Royce lenye thamani ya zaidi ya dola milioni 1 na kitu, ikamtoa kwenye
Mm. Mhm.
Zaidi ya
ushindani wa magari dola milioni 1 point kitu. Ni ile Bugatti ya ile ni Rolls Royce alionunua Diamond Platnumz. Ukienda vizuri kabisa unakutana nayo inauzwa kuanzia bilioni 4, 3, 2, ukikuta imechoka sana ndio unakutana na bilioni 1 point something. Lakini yeye amenunua more than $1 million, zaidi ya bilioni 2 point kitu. Sijui kama unanielewa. Akajitoa. Kwa ukiangalia msanii anayemfuata anatumia gari ya bei ghali kuliko msanii yoyote Tanzania ni Billnass. Anatumia V8 ya milioni 500. Tuliobakia sisi ni Outlander, Benzi za Benzi fupi na magari mengine kama Prado, kama la Oscar. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa akajitoa pia kwenye swala la ushindani wa magari. Tunaanza kwenye ushindani wa bei, kashajitoa kwa sababu Diamond Platnumz anatoza milioni 200 na kitu, wakati msanii anayemfuata Diamond kwa bei anataka milioni 60
Eh, kwa show.
hapa Tanzania. Sina haja ya kumtaja jina, maana tunakaa unataja majina yetu hapa Tanzania, ambaye anamfuata kwa amezidiwa zaidi ya milioni 200 na kitu. Kwa ushindani kwenye swala la bei ya show tumekwisha. Tukaje sasa kwenye kazi Biadela, kwenye kazi baada ya kutoa shoe ilionekana kama wataka kuishindanisha na ngoma zingine zingine.
Mm.
Ilivyotolewa kwa Masava biashara imekwisha. Hivi ninavyokuambia leo kwa mara ya kwanza tumeshuhudia timu ya Morocco iko inacheza huko Olympic.
Mhm.
Wanamtandika Marekani, alafu wakimpiga goli wanaenda kupiga gang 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 ginga.
Koma
So bana, kwa ameteka kijiji. So Mungu amjalie Diamond Platnumz na Mungu amfungulie njia zake, riziki zake, tabu zote wachawi wala ukitaka kumroga urozi uje kwetu, si wenye ngozi ngumu. Yeye aishi kwa amani. Amen.
Haya, amani nyingine inatoka kwenye mtandao super wa Vodacom.
Yeah. El Bugatti.
Yes, Haji, kimtazamo, unadhani kuna tofauti gani kati ya Young Africans ya msimu uliopita na msimu huu ambao tutaenda kuanza muda mchache kutoka sasa?
Nadhani timu ime League. My brother, haifiki 2026 Mama Samia Suluhu Hassan atawaita wananchi na kikombe cha Afrika.
Una kazi.
Bane, moja kati ya maswali ambayo pia nilikuwa nataka nimuulize Haji.
Sio amalize ile alikuwa analizungumza kwanza kuhusiana tarehe 4.
Na and then anataka afunge sababu unajua tunatakiwa sisi kwenda Golden Tulip pale.
Okay, sawa.
Mashabiki wa Yanga, wasanii, tuna tawi letu la wasanii Yanga. Tukitoka hapa Haji, moja kwa moja tuko pale Golden Tulip, tuenda kuisupport timu yetu. So hatutaki mbambamba. Haji, kulikuwa na kelele nyingi kuhusiana na namna ushirikiano wako wewe na vijana wako au vijana ambao wakati wewe uko bench walikuwa wanaliendesha gurudumu. Ushirikiano wako ukoje na mahusiano yenu yakoje? Kuna shida yoyote, kuna mvutano wa aina yoyote au mko sawa sawa?
Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, Hersi na kamati yake ya utendaji
Samahani, naomba kusogea kidogo. Yeah.
Yeah.
na wadhamini wa Yanga wakiongozwa na Ghalib Said, kazi walionipa Haji Manara ni kuisemea Yanga. Yaani sisemei personal issues.
Okay.
Mimi nazungumzia Yanga tu. Mambo ya personal issues sijui yayo porojo porojo, mimi kwangu level yangu, yani level hiyo nishavuka.
Yeah.
Yani level yangu mimi tena nianze kuzungumzia personal issues sidhani kama yana faida yote.
Lakini mna mahusiano mazuri kiofisi.
Mahusiano mazuri kabisa, ya kiofisi kabisa 100%. Sina mimi Baba Levo, unaweza ukaniona kwenye social media hunijui vizuri, hujakaa na mimi, unaweza ukasema Haji, hawa rafiki zangu wananijua vizuri.
Proper kabisa. Yeah. Yeah.
Kugombana na Haji, yani kugombana na Haji kwa maana ya Haji, yani ni kitu vinginevyo hunijui, umeingia katika mfumo nimekubox.
Yeah, ni mfumo mgumu sana.
Lakini kama unanijua huwezi kugombana mimi, maisha utakata miaka 30.
Yeah.
Yaani watu waliokaa na mimi, walionizunguka mimi, familia yangu, unagombana na Haji ambaye full. Kwanza mimi nawaza furaha tu. Mimi kila wakati nadhani nitajichekesha vipi, nitafurahia vipi. Kwa hiyo kwangu mimi Baba Levo, with due respect, ningesema kwamba hiyo sio priority. Interest yangu ni Yanga, interest ya pili ni Yanga, interest ya tatu ni Yanga, interest ya nne ni Haji Manara.
Yeah. Yes.
Okay, Haji Manara, hivi wewe Haji ni shabiki wa timu gani?
Unauliza swali gani hilo shekhe? Mbona nitafutie muhali? Hivi nikuulize swali wewe. Ngoja nikuulize swali.
Wewe shabiki wa timu gani?
Wewe nikuulize swali la hovyo kama hilo unauliza Haji?
Wewe shabiki wa timu gani?
Unajua mimi Young Africans 100%.
Yanga gani?
Ya, ngoja nikupe leo kitu ambacho labda ukijui. Mimi wakati najitafuta, lazima nikiri Makolo wana mchango wao katika maisha yangu. Siwezi kukataa. Unajua ukikataa unakuwa mnafiki.
Yeah.
Walinifuata viongozi wao. Wakaambia, bwana wewe, tunajua una mahusiano ya kifamilia na Yanga, lakini tumefuatilia historia yako, tumeambiwa huko utotoni ulikuwa Yanga, ila tumeambiwa wakati unafanya kazi kama mtangazaji hukuwa bias. Sifa yako kubwa tumeambiwa ulivyokuwa mtangazaji, yani watu hawakujua wewe ni timu gani. Sasa tunaamini kwa spirit hiyo hiyo ya mara ya mwisho unaweza kufanya kazi na sisi. Nilikuwa niko Chungubweni nalima. Nalima kabisa, nalima. Mimi nilikuwa mlima, yani mimi mkulima.
Zao gani?
Kwa Makolo alikutoa kwenye kilimo.
Kwenye kilimo wakaniomba nije na nikafanya kazi yangu.
Zao gani Haji? Ulikuwa unalima nini?
Mimi nalima sana tikiti. Robo tatu ya tikiti nililokuwa alhamdulillah nililokuwa nalika Dar es Salaam miaka mitatu nyuma. Natoka kwenye nilijitahidi kulima. Nikawaambia Makolo, hii sasa sawa, mimi nitakuja kufanya kazi. Lakini niliwapa sharti bila maandishi kwamba ikitokea timu ya nyumbani kwetu inanitaka mtanisamehe. Ndio kilichotokea. Yes. Mimi shekhe nilifanya kazi naumia, yani wanavyosema ile aje ile, kuna msemo ile anishangilia choni, basi wakati ule tunatandika Yanga, mimi nilikuwa naenda choni sili, nilikuwa mpaka nazimia, tunawafunga kile nazimia hapo, nikaenda kwenye mic, unajua mimi Kolo, naumia, lakini nitafanyaje? Timu ya kwetu. Unajua Yanga ni timu yetu. Yaani mimi mtu anavolitia Yanga zaidi kuliko mimi, na Yanga ni timu yetu. Babangu mimi Kitwana, babangu mimi Sunday Manara, Haji Manara, katika makombe 30 yaliyopatikana tuna mchango wa nusu ya makombe. Tumeshiriki aidha kucheza, kuongea, ukocha, uongozi. Zaidi ya makombe 15 yameletwa na familia Manara. Whether you like or you not. Brother, mi Yanga kuliko mtu yoyote yule. Dadeki. Asanteni na washukuru sana, mmenipa nafasi kubwa ya kuzungumza na nyinyi.
Una tarehe 4 hujazungumza na wananchi ujue.
Wananchi nawaomba, kwanza niwapongeze ndugu zangu.
Eh.
Hiki mlichokifanya safari hii kwa wiki moja Siku 4 of course, kununua tiketi na jezi kwa wakati mmoja ni kitu kikubwa sana. Mmetupa heshima hawa kina Oscar. Juzi nilikuwa nawasikia hapa, mnatuboksi kweli kweli, lakini mmewafunga midomo.
Sold out ile.
Sold out ile, mmewafunga midomo Oscar na timu yake na wenzie wote. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi, hongereni sana, Mungu awabariki. Tukutane tarehe 4 kwenye starehe. Msisahau supu kesho eh. Mje na pilipili kesho, watuweke pilipili.
Na ndemu, na ndemu, na ndemu tusisahau.
Pilipili uje nao mwenyewe. Anani tutawaletea hapa supu. Asante sana eh. Thanks brother.
Asante sana Bugatti.
Thanks a lot.
Shukrani.
Asante. DJ.
Atafurahi sana siku moja akikuona Haji Manara umerejea Simba.
Allahumma astaghfirullah alazim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mwenyezi Mungu, nakuomba dua hii isinipitikie hata katika, nakuomba ishie hapa hapa juu, nakuomba Mungu, nakuomba Mwenyezi Mungu usinifikishe huko Mwenyezi Mungu.
Wai Haji, ulikuwa huko?
Ya Rabbi, ya Rabbi, kweli raha hizi Yanga mie hadi mie. Mwenyezi Mungu, sitaki kusema mengi, nakuomba Mwenyezi Mungu usijaribu hata kunifikirisha ujinga wa aina hiyo, wala kunifikirisha hata ikipita akilini. Nakuomba Mwenyezi, ya Rabbi, ya Rabbi, nakuomba inshallah dua kwa baraka ya sasa hivi hapa, ingawa niko na walevi, basi Mwenyezi Mungu hii dua ikubalie. Alhamdulillah.
Okay, hebu tupe.
Usimjaribu, mimi nisema usimjaribu msemaji wetu kwa ujinga wako. Tuletee matatizo.